Basi alipokuwa akifikiri hayo, tazama, malaika wa Bwana alimtokea katika ndoto akisema, Yusufu mwana wa Daudi, usihofu kumchukua Mariamu mkeo, maana mimba yake ni kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Naye atazaa mwana, nawe utamuita jina lake Yesu, maana yeye ndiye atakayewaokoa watu wake na dhambi zao.
But while he thought on these things, behold, the angel of the Lord appeared unto him in a dream, saying, Joseph, thou son of David, fear not to take unto thee Mary thy wife, for that which is conceived in her is of the Holy Spirit. And she shall bring forth a son, and thou shalt call his name Jesus, for he shall save his people from their sins.
Ninaamini tangu juzi umemkaribisha ndani yako,
I believe from the other day you've welcomed him.
ndio maana mna furaha hii.
That's why you have the joy right now.
Sasa usimfungie, maana yeye hubisha kila siku, hubisha kila siku, yeye hubisha kila siku, yeye hubisha kila siku, yeye hubisha kila siku.
So don't shut him outside, because he knocks every day. He knocks every day. He knocks every day. He does knock every day. He knocks every day.
Hata mke amekukwaza, anasema hodi, mimi nilisema samehe.
The wife has offended you. He is knocking unto you. I said forgive.
Huwa anabisha hivi sana.
Normally he's knocking that way.
Ukimkaribisha unaona hasira imeenda.
When you welcome him, you'll see the anger going away.
Haleluya!
Hallelujah.
Hata mtu akwambie wewe pambavu, mjinga, huna maana, anabisha hodi, achilia, samehe.
However, one tells you you are very stupid and worthless, he's knocking unto you. Pardon. Forgive.
Amen.
Amen.
Huwa anabisha kila siku.
Normally he's knocking every day. When you welcome him, you see the calmness coming.
Ukimkaribisha waona unakubali kuwa mjinga,
You've accepted to be stupid.
vita vinaisha.
The battles came to an end.
Kila siku mlango wako uwe wazi, lakini ukimfungia sasa, ukimfungia Yesu, anayeingia ni nani?
Every day your door to be open. But once you shut him outside, now when you shut Jesus, who comes in?
Ni yule mjamaa anaitwa Shetani.
That man called the devil.
Utaona mazee, usinichezee mimi.
You'll see men fighting and punches.
Hata kama wasikia niliokoka, lakini nimeokoka mwili, lakini roho wanasema nimeokoka roho, lakini mwili.
However, you heard I'm saved. They say I'm saved the spirit, but the body is still.
Roho ikiokoka hata mwili umeokoka.
When the spirit is saved, the body too is saved.
Maana chuo kinasema roho ndiyo itiayo uzima, mwili haufai kitu.
Because the Bible says, the spirit quickeneth, the body profits nothing.
Maneno niliwaambia mimi ndio roho na uzima.
The words I told you, they are the spirit and life.
Wewe wasema umeokoka roho, lakini mwili bado, basi hujaokoka kitu.
You say you are saved in the spirit, but the body is not saved. So you are not.
Yesu.